Lakini Bwana amemponya. Sijui yuko wapi. Yuko wapi yule binti? Njoo. Njoo, panda hapa juu. Alikuja jana asikii.
Apitie nyuma huko.
Lakini leo
Pitia nyuma, pitia nyuma.
Jana hiyo Bwana alimponya. Kwa hiyo kama umekuja na kiziwi, mwekee mkono wake kwenye sikio. Endelea kunisikiliza. Na kama umekuja na mtu ni bubu, weka mkono wake kwenye mdomo wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jana alikuja asikii vizuri, lakini Mungu amemponya. Hata leo alikuja. Unaitwa nani?
Sikuzani Salumu.
Anaitwa Sikuzani Salumu. Ulikuwa na shida gani?
Naumwa ugonjwa wa masikio.
Unaumwa ugonjwa wa masikio. Ulikuwa huwezi kusikia vizuri?
Ndio.
Sasa hivi je?
Nasikia vizuri.
Ni nani aliyekuponya?
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shuka hapo nakuja kukuombea tena. Kwa hiyo tunapozisema habari za uokovu, Mungu yuko hai. Kwa hiyo weka mkono wako kichwani. Kama una shida ya tumbo, weka mkono kwenye tumbo. Kama una shida ya kifua, weka mkono kwenye kifua chako. Ninakwenda kuomba. Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Tulia mahali uliko. Kama una uvimbe sehemu unaweza ukaweka, au weka mkono wako kichwani. Mungu ataangalia mahali pana shida. Tulia sasa nikuombee. Hata wewe unayejizani ni mzima, jiwekee tu mkono. Mungu ataondoa hata usivyovijua unavyo. Ataviondoa tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai.